Ya kuishuhudia draw ya Klabu Bingwa Afrika hatua ya robo fainali tukiwa hapa makao makuu ya Simba Sports Club. Naungana sasa hivi hapa na semaji la CAF, semaji la Simba Ahmed Ally. Tuangazie yeye draw hiyo ameipokeaje na taarifa ikufikie kwamba Al Ahly anaenda kumface mnyama pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kwanza ambao utapigwa Machi 29 hadi 30 hivi. Semaji, kwanza hongereni, maana yake mmempata mpinzani ambaye nje ndani mnamjua na sio kumjua tu, tayari mna tuseme rekodi naye ya kumfanya vibaya pale Benjamin Mkapa. Baada ya kuzipata hizi taarifa, kujionea kile kilichofanyika kwenye draw, kwanza mapokeo yako tuliona ni tabasamu, bashasha ilikuwa ni kubwa. Nini siri ambacho kipo nyuma ya hicho ambacho ulikuwa unakionyesha?
Tunayo furaha kubwa sana ya kupangiwa kucheza na Al Ahly. Sisi Simba Sports Club kwa kauli pana tunasema ya kwamba Al Ahly ni saizi yetu sana. Al Ahly tunamudu nje ndani. Al Ahly ni level zetu kabisa. Kwanza Simba tumeshatangaza muda mrefu kwamba tunataka kuwa klabu namba 1 barani Afrika, na tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunakuwa namba 1 kweli barani Afrika. Na ili uwe namba 1 barani Afrika lazima ucheze na uwafunge hawa wakina namba 1 ambao wako hivi sasa. Kwa hiyo Al Ahly ni timu ambayo itatufikisha katika malengo yetu. Na Al Ahly kwa miaka hivi karibuni sisi na yeye ukitazama takwimu na uwiano ni timu ambazo tunafanana sana kwenye uwiano wetu. Tumecheza mechi 6 ndani ya misimu wa miaka 5. Katika mechi 6 hizo ametufunga mechi 2, tumemfunga mechi 2, tumetoka sare mechi 2. Nini maana yake? Tunafanana kila kitu sisi na Al Ahly. Tumemfunga mara 2 Benjamin Mkapa, ametufunga mara 2 Cairo Stadium. Tumetoka sare mara 1 Benjamin Mkapa, tumetoka sare mara 1 Cairo International Stadium. Nini tafsiri yake? Tunafanana sisi na Al Ahly in terms of quality, in terms of level ya kiushindani. Na takwimu hizo zinatupa ujasiri ya kuamini ya kwamba tukikaza tunakwenda kumtoa Al Ahly. Lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu dhidi ya Al Ahly, tena ngumu sana, ni mpinzani bora sana, ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, ni bingwa mtetezi, klabu yenye mafanikio zaidi barani Afrika. Hajafika hapo kwa bahati mbaya, amefika hapo kwa ubora na juhudi zake. Kwa hiyo kucheza mechi na timu ya sampuli hiyo haiwezi kuwa mechi nyepesi hata kidogo. Na kama haitoshi, tunacheza na bingwa mtetezi ambaye ameshazoea kuchukua haya mataji. Najaribu kuangalia ni mara ya mwisho lini Al Ahly ameishia robo finali, siipati hiyo kumbukumbu. Al Ahly huwa anaishia finali, aidha achukue ubingwa ama afungwe. Robo finali huku sio shida zake. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa sababu tunacheza na mpinzani wa kaliba hiyo, lakini sisi commitment yetu ni kubwa sana ya kutaka kuvuka kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Sio rahisi, lakini hatuwezi kukaa na kusema ya kwamba sio rahisi, na hatuwezi kukaa na kusema kwamba ni mpinzani mgumu. Lazima tufanye kila tunachoweza kutengua huo urahisi, kuondoa huo ugumu, na hatimaye Simba aweze kutinga hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni hasara na faida ya kucheza na timu ambayo mnafahamiana nao kwenye maeneo mengi. Hivi sasa Al Ahly huwezi kumdanganya kitu kuhusu Tanzania, huwezi kumdanganya kitu kuhusu Simba, huwezi kumdanganya kitu kuhusiana na Benjamin Mkapa. Anaielewa vizuri Tanzania, anaielewa vizuri Simba, anaielewa vizuri Benjamin Mkapa. Kwa hiyo anakuja hapa ni mwenyeji kabisa Al Ahly. Lakini yote kwa yote sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaimaliza safari ya Al Ahly kwenye hatua hii ya robo finali. Ni ngumu, hakuna mtu ambaye anadhani hilo linawezekana, lakini sisi Simba Sports Club tunasema hilo linawezekana pasina mashaka hata kidogo. Tutaingia kwenda kufia uwanjani na malengo yetu ni kumaliza kazi Benjamin Mkapa.
Katika robo fainali zetu zote nne ambazo tumeshindwa kuqualify kwenda nusu fainali, tulifanya makosa katika mechi ya nyumbani. Zote hatukutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Safari hii tumeshajifunza vya kutosha, hatutaki kufanya makosa katika uwanja wa nyumbani. Nini maana yangu? Al Ahly anapaswa kufia Benjamin Mkapa. Tufanye tunavyoweza afie Benjamin Mkapa. Tukienda Cairo kwenye mechi ya marudiano tunakwenda kuteleza tu.
Wakati draw inafanyika, niliona pale Waarabu walikuwa wanakuna sana kichwa baada ya kusikia Simba wamepangiwa na Simba. Unafikiri hii inakuwa ni advantage kiasi gani kwenu?
Sio advantage kwa sababu wao sasa wanajipanga. Simba si ndo hawa 1-0 1-0 2-2. Maana yake wanajua kwamba huku sio pa kawaida. Na Al Ahly atakavyokuja katika mchezo huu ni tofauti na alivyokuja katika michezo mitatu iliyopita. Maanake safari hii atajipanga zaidi, safari hii atakuwa bora zaidi, atakuwa makini zaidi, na hapo ndipo ugumu wa mechi inakuja. Lakini kadri atakavyojipanga ndivyo na sisi tunavyojipanga maradufu kwenda kumfunga Benjamin Mkapa.
Okay. Sasa tunawaambia nini wana Simba ambao tayari 100% wanaiona nusu fainali hii hapa?
Wanasimba, muda wetu wa kwenda nusu fainali umefika. Tulikuwa tunamtafuta nani wa kutuvusha kwenda robo fainali, tukawa tunamkosa. Hatimaye tumempata, ni Al Ahly anatupeleka Simba nusu fainali. Inawezekana isieleweke kwa haraka, lakini kwa wanasimba hii tunaielewa vizuri. Al Ahly ndiye ambaye atatupa tiketi Simba Sports Club ya kwenda nusu fainali. Tunachopaswa kufanya ni kujiandaa na mchezo huo, kujiandaa kikamilifu nje na ndani ya uwanja. Mechi ni kati ya tarehe 29 ama 30. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa kuanzia sasa. Tuna mechi mbili hizi, Singida na Mashujaa. Tukishamalizana na hawa watoto, tunakuja kujiandaa sasa kwenda kutinga hatua ya nusu fainali. Al Ahly hajawahi kuishia robo fainali, lakini safari hii anapaswa kuishia robo fainali. Na sisi tuna uzoefu mkubwa wa kuwavua watu ubingwa. Tumeshamvua Zamalek ubingwa hapa hapa Tanzania, na safari hii ni muda wa kumvua ubingwa Al Ahly. Ni ngumu lakini inawezekana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.